Haleluya. Najikumbuzia enzi zile, sijajua sifa za sasa, lakini bado wimbo umeringa moyoni mwangu. Haleluya. Piga makofi kwa Yesu namna hiyo. Oh, nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona, nitaimba.
Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona.
Oh, Yesu wangu, Oh, nitamwimbia Yesu
Ongeza makofi ya juu kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Ongeza makofi hayatoshi kwa Yesu. Haleluya. Yes. Unaweza kainua mikono yako juu tukamwabudu Bwana. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu. Hakuna,
Mungu kama wewe.
hakuna, hakuna, hakuna Mungu, hakuna, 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 nasema hakuna, hakuna, hakuna Mungu kama wewe. Oh, hakuna, hakuna, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni
Alfa na Omega.
Wewe ni
Alfa na Omega.
Wewe ni
Alfa na Omega.
Wewe ni sababu, Mimi kuishi. Mwambie wewe ni sababu, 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 wewe ni sababu ya mimi. Wewe ni sababu, wewe ni sababu, wewe ni sababu. Yesu, wewe ni sababu, wewe ni sababu, wewe ni sababu. Wewe ni sababu, wewe ni sababu, wewe ni sababu ya mimi. Mwambie Yesu, wewe ni sababu, wewe ni sababu. Wewe ni sababu, wewe ni sababu, wewe ni sababu. Maisha yangu ni sababu kwako. Umeniponya ni sababu, wewe ni sababu. Wewe ni sababu, wewe ni sababu, oh Bwana wangu.
Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakuja mbele zako tukikushukuru na kuliinua jina lako. Hakika mimi ni sababu ya wewe kuwepo Bwana. Sisi ni sababu ya uwepo wako ee Bwana. Tunakushukuru na kukuinua sana. Asante kwa ajili ya uzima, asante kwa ajili ya uhai. Asante kwa kutulinda, asante kwa kututunza. Umetupigania ee Bwana. Hata sasa tumefika kwa sababu wewe ni Ebeneza. Umetutetea Bwana na kutusimamisha panapo nafasi. Tunakushukuru kwa ajili ya uzima na afya njema. Asante kwa maana sifa, heshima, tukuzo, azama ni za kwako. Hakuna Mungu kama wewe, wala hayupo wa kufanana na wewe. Utukufu, heshima na adhama tunakurudishia wewe kwa sababu ya nafasi uliyotupa siku ya leo. Ni wengi walipenda kuwepo lakini wameshindwa. Toka Jumapili iliyopita mpaka leo ni siku nyingi kwa namna ya kibinadamu, lakini Bwana umetusimamisha panapo nafasi. Umetupa tena nafasi nyingine ya kuja madhabahuni pako kukuabudu na kukusifu wewe. Bwana, tunakushukuru kwa hilo. Ninakabidhi ibada hii mikononi mwako. Ninakabidhi hili neno mikononi mwako. Bwana, ninaomba ukatusaidie, ukatupe macho ya rohoni na masikio ya rohoni. Roho Mtakatifu, mwalimu mwema, rafiki wa kweli, ukatufundishe, ukatusaidie katika kulielewa neno lako. Tuhudumie Bwana, toka tutakapoanza mpaka tutakapomaliza. Tunakabidhi ibada yote mikononi mwako. Tunaomba uwepo wako wa kimungu ukawe pamoja nasi. Utufiche kwenye damu yako, Tufiche kwenye jina lako, ibilisi na maajenti wake wasipate nafasi. Ninakataa roho za usingizi, mawazo mbalimbali, ninakataa kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Bali Bwana, tunaomba ukatuhudumie, nami kama mtumishi wako nitumie kama chombo chako cha sifa kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante Bwana kwa kuwa umwema. Asante Bwana kwa maana utaenda kutenda sawasawa na mapenzi yako. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu ninaomba nikiamini Bwana umesikia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha somo tumepewa kinasema Mungu hutuwezesha kushinda majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma kutoka Luka 22:40 mpaka 46. Neno la Mungu linasema, alipofika mahali pale aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba akisema, Ee Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke. Malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu. Naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki akazidi sana kuomba. Hari yake ikawa kama matone ya damu yakidondoka nchini. Alipoondoka katika kuomba kwake, akawajia wanafunzi wake, akawakuta wamelala usingizi kwa huzuni. Akawaambia, mbona mmelala usingizi? Ondokeni mkaombe, msije mkaingia majaribuni. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa jina naitwa Erika Semfuko Mwandumbya. Nimekuwa muumini wa Kimanga kwa muda wa miaka 18. Kwa na mimi leo nipo nyumbani, nimepewa neema. Sijawahi kuhubiri. Leo nikapewa neema. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ni mama wa watoto watano na mume mmoja. Mume wangu anawasalimia sana, alitamani anisindikize akapata emergency. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya hii nafasi ambayo nimeipata. Kwanza ninamshukuru Mungu kwa ajili ya afya njema. Nimeanza kuumwa toka Alhamisi. Alafu Jumapili nimeambiwa na hubiri, toka Alhamisi ninaumwa. Jana jioni baada ya kutoka hapa nimefika nyumbani, hali yangu ikabadilika kabisa. Asubuhi ninatoka nyumbani, yani nasema sijui nitafikaje. Lakini namshukuru Mungu baada ya kufika hapa ile homa ikaniachia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni Mungu tu ameniwezesha. Kwa kweli nilikuwa na hali mbaya jana hadi nikasema sijui itakuwaje. Lakini namshukuru Mungu. Neno letu hili linatuambia kwamba Mungu hutuwezesha kushinda majaribu. Kwanza inabidi tufahamu majaribu ni nini. Majaribu ni mambo ambayo humpata mtu na hakuyataka. Yaani ni kitu ambacho kinakuja automatically. Yaani haupangi kuwa na majaribu, lakini anakupata. Lakini haya majaribu huwa mara nyingi yana maana nyingi na yana vyanzo vyake. Pamoja na kwamba wewe hupendi yakupate, lakini huwa yana namna, yana chanzo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati chanzo chake kinaweza kuwa ni shetani, au wakati mwingine ni jambo ambalo Mungu anataka kukupitisha katika imani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna aina tatu za majaribu nimejaribu kuzielezea. Aina ya kwanza Ni majaribu ya kujisababishia mwenyewe. Pamoja na kwamba tumesema majaribu ni kitu ambacho kinampata mtu pasipo kutarajia, lakini nimesema huwa kuna vyanzo. Kuna mambo ambayo wewe mwenyewe unayafanya pasipo kujua yanakuletea majaribu. Mojawapo ya neno majaribu ni fikra zinazomshawishi mtu kutenda jambo ambalo ni machukizo mbele za Mungu. Wakati mwingine inakuwa ni ushawishi wa kipepo. Kwa mfano, ukisoma Marko 14:38. Amani, naomba nisaidie kusoma. Marko 14:38.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nasoma Marko 14 mstari wa 38. Neno la Bwana linasema, kesheni mwombe msije mkaingia majaribuni. Roho iradhi ila mwili ni dhaifu. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni kuwa Bwana Yesu alikuwa anatuonesha kwamba njia mojawapo ya kutunza kuto kuingia majaribuni ni kuomba. Tumeambiwa tukeshe tukiomba ili tusije tukaingia majaribuni. Lakini haya majaribu ya kujisababishia sisi wenyewe ni sababu pia ya tamaa. Mtu unatamani vitu ambavyo hauna. Kwa hiyo kwa sababu unatamani vitu ambavyo hauna, unajikuta umeingia katika majaribu. Unatamani kuwa tajiri. Kwa namna ya kawaida umeshindwa. Mtumishi hapa ametupa introduction ya somo la kesho kwamba kila kitu kinaanza chini. Wewe unataka kuanza juu. Tunaambiwa tunatakiwa tuishi kutokana na uwezo tulionao. Sasa kwa sababu wewe unataka kuishi tofauti na uwezo ulionao, unajikuta unajiingiza katika majaribu ambayo umejisababishia mwenyewe. Yaani ile njia yako unaiona ni njema machoni pako, kumbe inakupeleka upotevuni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati mwingine Roho Mtakatifu anakusemesha. Wewe ni mtu ambaye umekulia katika imani ya Kikristo, unazijua amri 10 za Mungu, lakini unaamua kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Roho Mtakatifu anakushuhudia kwamba hiki kitu unachokifanya sio sahihi, lakini kwa sababu ya ukaidi au kwa sababu ya watu wamekushawishi, wewe unaamua kutenda dhambi. Ukisoma Mithali 1 anakwambia, mwanangu, watu wenye dhambi wakikushawishi usikubali. Sasa wewe unaacha yale maadili ambayo umekulia, ambayo umefundishwa nyumbani kwenu. Neno la Mungu umelikulia toka utotoni, unalisikiliza, unalichukulia kwa mazoea. Wenye dhambi wanakuja kukushawishi, unasahau. Maana neno linasema mlee mtoto katika njia impasayo, hata atakapokuwa mzee hataiacha. Lakini wewe ulilelewa katika njia iliyo kweli, lakini kwa sababu ya tamaa yako mwenyewe unajikuta unatenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa dhambi ya namna hii ya kujisababishia mwenyewe ni ya kutubu. Haiwezi kuondoka. Yaani huwezi kufumba na kufumbua kwamba okay, Mungu nilikukosea, unajua kweli nimekosa, samahani. Hapana, unatakiwa kutubu. Tunakuja kusoma habari, kwa mfano habari za Mfalme Daudi, namna alivyotenda dhambi, gharama yake aliyokuja kuilipa ilikuwa kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma kitabu cha Samueli wa pili 11 mstari wa kwanza mpaka 25, inaelezea namna Daudi ambavyo alitembea na mke wa yule mwanajeshi, lakini tamaa zake ndizo zilifanya nini? Zilimponza. Alikaa jioni, yeye kama mfalme anaangalia mandhari, akamuona yule mwanamke akiwa anaoga, akamtamani. Yaani dhambi huwa inaanzia chanzo, lazima kuwe na chanzo. Tamaa, akamtamani, akafikiri nifanye nini?
Akaona okay, jeshi liko vitani. Hapa dawa, huyu ni mke wa nani? Mke wa fulani. Okay. Jemedari, hakikisha huyu vitani anakaa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapo nimefika mbele zaidi. Kabla ya hapo, baada ya kujua ni mke wa fulani na mume wake huko vitani, sababu alimtamani, alitembea naye. Baada ya kujua kwamba yule mwanamke ni mjamzito, akaenda kumlazimisha mume wake kwamba arudi nyumbani. Yule mwanaume alikataa kwamba nawezaje kurudi nyumbani wakati wenzangu wako vitani? Kwa hiyo akaona kwamba isiwe shida, basi bora awekwe mstari wa mbele ili auawe. Yule askari akauawa. Lakini kumbuka haya mambo alikuwa anayafanya Daudi, hakumhadithia mtu yoyote. Ilikuwa siri yake yeye na Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baada ya pale, baada ya ule uovu kutendeka, tunaona sasa ukija kusoma Samueli wa pili 12 mstari wa kwanza mpaka wa 18. Naomba kila mtu atapitia kwa wakati wake. Tunaona nabii alivyotumwa kwa Daudi, Mungu akimwambia nimechukizwa na uovu uliotendeka na ubaya hautaondoka nyumbani kwako. Daudi alianza kulia kwa majuto, alianza kutubu, kavaa magunia. Yaani you can imagine mfalme wa nchi anaanza kuvaa magunia, lakini anatubia ule uovu wake. Angekuwa anajua kwamba kuna amri inayosema usitamani mke wa jirani yako, asingetenda ule uovu. Lakini uovu huo una tabia ya kufunika mema. Yaani ukishakuwa na chuki, hata mtu afanye jema lolote, wewe huwezi ukaliona. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona namna hii habari mpaka ambavyo Mungu alikuja kumfungua, lakini haikuwa rahisi, alitumia nguvu kubwa. Tunaona pia habari ya Yona. Ukisoma Yona 2 mstari wa kwanza mpaka wa 10, namna ambavyo alijisababishia majaribu. Mungu alikuwa anamuelekeza aende Ninawi, yeye anataka kwenda Tarshishi. Mwisho wa siku akamezwa na samaki, akatubu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo haya majaribu ni kumuomba Mungu na nguvu ya Roho Mtakatifu ili tuweze kuyakwepa, kwa sababu gharama yake inakuwa ni kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Pia ukisoma Mithali 12:15, tunajifunza katika Mithali 12:15 kwamba dawa ya majaribu ya kujisababishia mwenyewe ni kutubu, toba ya kweli na kuanza maisha matakatifu huku ukijifunza sana neno la Mungu. Neno la Mungu linatuambia kwamba moyoni mwangu nimeliweka neno lako ili nisikutende dhambi. Kwa njia moja hapo ya kushinda majaribu ni sisi kulisoma neno la Mungu ili tuweze kushinda. Tukiona hata Yesu wakati amepandishwa nyikani, shetani alikuja na vifungu, alikuwa anamwambia imeandikwa, ukifanya hivi itakuwa hivi. Kwa hiyo hata wale wanaokushawishi wanalijua neno la Mungu, lakini je, wewe nafasi yako iko wapi? Unalijua neno la Mungu? Unamjua kweli Mungu unayemwabudu? Au unaenda tu kwa sababu wazazi wanaenda kanisani? Okay, ni formula Jumapili lazima tuende kanisani. Kwa hiyo Mungu atusaidie katika hili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini haya majaribu yanaweza kuepukika kwa kutubu na kuacha dhambi, kulitii neno la Mungu na kulitumikia kwa haki, kufanya maombi sawasawa na Mathayo 6:9 mpaka 13, kulijaza neno la Mungu ndani yako, kutumia muda wako mwingi kwa Mungu na katika mambo yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini haya majaribu pia huwa yanakuja kutokana na hila za shetani na mawakala wake. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma Waebrania 10:32 mpaka 33. Amani, naomba tusomee Waebrania 10:32 mpaka 33.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waebrania 10 mstari wa 32 na wa 33, neno la Bwana linasema, lakini zikumbukeni siku za kwanza ambazo mlizokwisha kutiwa nuru, mlistahimili mashindano makubwa ya maumivu, pindi mlipotwezwa kwa mashutumu na dhiki, Na pindi mliposhirikiana na wale waliotendewa hayo. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Majaribu haya ambayo tumesema huwa yanasababishwa na hila za shetani yanakuja kwa nyakati tofauti. Wakati mwingine mtu ambapo ameamua kumkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, unaweza ukashangaa huyu mtu kabla hajamjua Mungu maisha yake yalikuwa yanaenda sawa tu, akaamua kumkiri Yesu, mambo yanaanza kuwa magumu, vikwazo kila sehemu, hadi anaanza kufikiria inawezekana hiki ninachofanya nilikikosea, kwa nini nisirudi kule nilipokuwepo? Lakini hizi ni mbinu za mwovu Ibilisi na mawakala wake ili waweze kukukatisha wewe tamaa na kuona kwamba huyu Mungu hafai, nirudi kule nilipokuwepo. Kwa hiyo unahitaji kukaa vizuri na Mungu, kwa sababu Mungu hatakuacha ujaribiwe. Neno la Mungu linasema ya kwamba majaribu ya kukupata wewe isipokuwa kwa namna ya kibinadamu. Hakuna jaribu ambalo litakupata kwa namna ambayo haipo. Yaani itakupata kwa namna ya kibinadamu. Lakini huyu huyu Mungu anayeruhusu majaribu, kila jaribu lina mlango wa kutokea. Kwa hiyo ni wewe kuwa na uvumilivu wa kuweza kuvuka hayo majaribu na kwenda kupata hiyo njia ya kutokea. Na majaribu haya mara nyingi yanasababishwa na watu wanaotumika kipepo dhidi yako. Wakati mwingine hata mtu wako wa karibu anaweza akatumika na shetani hadi ukamshangaa. Wakati mwingine mpendwa au mzazi wako hadi unajiuliza inakuwaje huyu mtu ananisababisha mambo kama haya. Anatumika ili kukurudisha wewe nyuma. Wakati mwingine hata mawakala wa shetani wanakurudisha nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni lazima ujue nafasi yako iko wapi. Kwa sababu usipoangalia utajikuta unakosana na Mungu. Utaamua kuacha kwenda kanisani kwa sababu mzee wa kanisa amekukwaza. Utakataa kwenda kanisani kwa sababu sijui mchungaji amesema vibaya. Haya maisha hayahitaji vitu kuwa serious sana. Yaani kuna vitu vingine inatakiwa kuviacha na wewe uendelee. Bwana Yesu asifiwe. Pia ukisoma Luka 17:1-4 inaeleza namna ya kuyashinda haya majaribu. Ukiwa muombaji utayashinda majaribu kila itwapo leo. Kwa mfano, mtu anaweza hata kukuendea kwa waganga na mtu akakusema vibaya, labda kazini kwako. Kuna watu wako namna hiyo. Yaani yeye hawezi kupata raha mpaka amkorofishe mtu, ndio moyo wake unapata amani. Waswahili wanasema yani maumivu anataka mgawane wote. Yaani wewe unakuwaje na furaha afu yeye ana maumivu? Kwa hiyo sasa usipokuwa makini unaingia kwenye mtego wake na wewe unakuwa mmojawapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tujifunze kuomba na kumpinga shetani, kwa sababu shetani hawezi kuja na miguu yake. Anawatumia watu hawa. Mimi huwa nasema Mungu ana watu wengi sana. Yaani Mungu ana watu mpaka unashangaa. Kwa sababu kuna mtu anaweza akakufanya kitu ukasema kweli Mungu alimuumba. Kwa hiyo sasa sisi tuwe makini katika kumpinga shetani. Mpingeni shetani naye atawakimbia. Kwa hiyo tunampingaje? Kwa kulijua neno la Mungu. Kwa sababu haya majaribu yakija na hatujakuwa na neno la Mungu, tutatumia akili za kibinadamu. Tutataka kulipiza baya kwa baya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiwa muombaji, hata kama kuna nguvu zinatumika kipepo dhidi yako, utazishinda kwa sababu kila wakati unaenda katika maombi. Kwa hiyo sasa haya mambo yanahitaji kupambana sana katika maombi. Jaribu la tatu, hili jaribu la tatu huwa linakuja kama kipimo cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu katika Biblia tumeona watu wengi sana aliowajaribu. Tunaijua habari ya Ayubu, namna alivyojaribiwa. Na tumeona jinsi hata mke wake alivyomkatisha tamaa. Lakini Ayubu kwa sababu alikuwa anamjua Mungu anayemtumikia, ndio maana alisimama. Bwana Yesu asifiwe. Amani, naomba tusomee Zaburi 11 mstari wa 5.
Bwana asifiwe.
Amen.
Zaburi 11 mstari wa 5 unasema, Bwana umjaribu mwenye haki, Bali nafsi yake humchukia asiye haki, na mwenye kupenda udhalimu. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hii tumepewa kama kwenye hesabu walikuwa wanasema ni pai, yani given. Tumepewa yani kwamba ni lazima Mungu atamjaribu mtu wake. Kwa hiyo sasa kwetu isiwe ni kitu kigeni kwamba tukiona majaribu basi tuanze kusema labda tumeonewa. Kumbe Mungu ni ahadi ya Mungu. Kama ambavyo tuko vizuri kushika zile ahadi za mafanikio za Mungu, basi tuwe makini na kushika ahadi za majaribu ya Mungu. Tusifike sehemu tunapenda vitu vizuri tu. Kuna mtu nimewahi kumwambia Mungu ni Mungu wa haki, tena hana upendeleo. Sheria zake ni zile zile. Akisema toa zaka, amesema tutoe zaka. Haja define kwamba masikini usitoe, tajiri toa. Yaani sheria za Mungu haziangalii, zinakata kote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama Mungu anataka kutupima kiimani katika majaribu kama haya, tunatofautiana. Kuna mtu ambaye yuko kiroho zaidi, majaribu yake yanakuwa ni makubwa mpaka ambayo wewe mwingine ukiona unasema kweli. Wakati sisi tunakuwa huko kwetu, kuna dada yetu mmoja. Huyo dada mpaka sasa ni dada ambaye amesimama sana kwenye imani. Lakini majaribu yake aliyokuwa anayapata yule dada, kila mtu akimwangalia anasema hakika. Lakini pamoja na yote anayopitia, anakuja madhabahuni, anasema Yesu ni Bwana. Aliwahi kukimbiwa na mwanaume wiki ya mwisho ya ndoa. Mwanaume hakutokea kanisani. Akaja baada ya miaka kama 4 akaja akaolewa. Mwanaume aliyekuja kumuoa walikaa miaka kama 5, hakubahatika kuzaa. Baadaye yule mwanaume akaja kuzaa na mtoto wa shangazi yake ambaye alimchukua ili amlee. Baada ya kukaa yule dada alivumilia. Baada ya yule mwanaume ndo akaamua kumuoa kabisa yule binti. Wakazaa naye watoto 4. Yule dada alirudi kwao. Kwa hiyo mtoto wa shangazi yake ndo akabadili ile ndoa. Lakini yule dada hakuwahi kumwacha Mungu. Pamoja na majaribu anayopitia yote, alimpa nafasi tena mume wake. Hata ndugu zake walipomwambia aombe talaka alikataa. Akasema mume wangu kuna siku atarudi kwenye akili zake. Yule baba hakurudi kwenye akili zake, akahamia mkoa mwingine, akahama na yule binti. Yule dada pamoja na mambo yote aliyoyapitia hakumwacha Mungu. Aliendelea kumtukuza Mungu, akasema kama Mungu ndilo jaribu ulilonipa basi nitalibeba. Alipokuja kuachilia kwamba basi sasa imetosha, yule mwanaume alivyoenda kutoa talaka, maana mwanamke ndio alikuwa anakataa, aliporidhia kwamba basi nipatie talaka, baada ya muda mfupi yule mwanaume alifariki. Lakini yule dada mpaka leo ni dada wa imani, hajawahi kuacha imani yake, kitu ambacho kwa hali za kawaida, kwa fikra hizi ni ngumu. Yaani upitie majaribu afu unajiuliza kwani huyu Mungu anataka nini? Anataka nini? Yaani anagundua nini kwangu? Lakini ni somo ambalo linawasaidia wengine kuvuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo majaribu ya Mungu kwa sababu yanatusaidia kukua kiimani, sio sisi tu, inakuwa pia ni somo kwa watu wengine wanajifunza kwetu. Kwa hiyo ni kumwomba Mungu atupe roho ya ustahimilivu kuweza kuyavumilia hayo majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini haya majaribu ya kujaribiwa na Mungu yana faida zake. Faida mojawapo anasema unaweza ukapitia magumu, kumbe ni jaribu la Mungu kwako ili uimarike zaidi kiroho. Na hii pia inaweza kukusaidia kwamba pamoja na kuimarika kiroho, yamkini Mungu kuna jambo kubwa ambalo amekuandalia, lakini anataka kukupima uwezo wako. Je, ukipata hilo jambo kubwa ambalo amekuandalia utaweza kulimanage? Unajua, kwa mfano mtu hajawahi kushika hata shilingi 100,000, alafu kuna siku akapewa milioni 100, anaweza akachanganyikiwa, haelewi afanye nini. Kuna habari moja nilikuwa nasoma, kuna mstaafu mmoja anasema hajawahi kushika hela nyingi maishani mwake. Alipostaafu akapata milioni 100, anasema alichanganyikiwa.
Akafikiria hii hela nifanyaje? Akaanza kugawa katika familia, kila mtu 500,000. Baada ya kugawa akasema nifanyaje? Akasema mke wangu na uzee huu hatujawahi kwenda Dubai, twende Dubai. Wakaenda na mke wake Dubai, anasema tulikaa wiki 3. Baada ya kutoka Dubai, anasema nilivyorudi ndo akili ilitulia sasa kwamba kumbe. Sasa unaona inamaanisha kile kitu hajawahi. Sasa kuna surprise nyingine unaweza ukafanyiwa zikakuua. Lakini kumbe Mungu anakuandaa taratibu, uwe na moyo wa uvumilivu. Ndio maana vitu vinaenda taratibu, upo kwenye kujifunza, ni somo. Unaanza taratibu. Hata mtoto tunaona anazaliwa, anaanza kutambaa. Mungu sio mjinga, kwa maana ametuumba tungeanza kutembea au tunaenda tunaelekea, lakini alitaka kila kitu kiwe cha utaratibu. Kwa hiyo hata haya majaribu yanapokupitisha ni learning process. Yaani unajifunza. Ukipata jaribu alafu haujifunzi utakuwa na shida. Yaani jana umedumbukia pale, itabidi leo ukipita unanyata. Hivi ile shimo lipo au umefukia? Sasa haiwezekani jana umedumbukia, leo unaenda mwendo wa jana ile ile. Hapana, haitakuwa sahihi. Kwa hiyo ndivyo Mungu anavyotufundisha. Lakini tunapokaa magotini kwa Mungu na kujifunza, tunatakiwa tuwe na maombi. Sio swala la kawaida, sio kazi nyepesi kupita kwenye majaribu. Waswahili wanasema kichaa akiwa wa mwenzio anachekesha, ila akiwa wako ndio utajua. Kwa hiyo jaribu likimpata mwingine ni rahisi kumwambia vumilia, yatapita, Mungu ni mkubwa, usijali. Ehe, wanasema kipimo cha afya yako ya akili tunakijua baada ya jaribu kukupata. Tutajua kwamba hii akili yake ni timamu au sio timamu. Ndio maana kuna jambo linaweza likatokea ukamshangaa mtu kwamba huyu mtu alifanyaje, kwa nini? Lakini kuna kiwango wanasema kuna wakati akili inaenda kuwa insane. Akili ya mwanadamu kuna wakati na stuck. Nadhani hata kila mtu anajua. Unaweza ukakaa sehemu akili kama imeganda hivi kwa dakika kadhaa afu kumbe nilikuwepo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila kitu kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Kwa hiyo Mungu ametuumba kwa namna hii ili tufike sehemu tusijidai kwamba mimi najua nafanya. Kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Pia unaweza ukapatwa na majanga na matatizo makubwa, mtikisiko sana mkubwa wa kiuchumi na kimaisha. Lakini kumng'ang'ania kwako Yesu na utakatifu, ukivuka hapo unapandishwa viwango. Mfano, kukosa hata uzao haina maana kwamba Mungu hatakupa. Atakupa, lakini unapimwa uvumilivu. Tunajifunza kwa mama wa imani Sara. Kwa umri aliozaa Sara, kwa akili za kibinadamu haiwezekani, si ndio? Lakini alizaa kwa imani. Lakini pamoja na hayo yote, huyu Sara alikuwa magotini kwa Mungu. Na tumeona kwamba Sara baada ya kuwahudumia na kuwakirimia wale malaika, ndio akaambiwa atapakata mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe hata majaribu mengine yanakuja kuondolewa kwa ukarimu. Wakati mwingine majaribu tunayoyapitia ni kwa sababu hatujawa wakarimu. Umemkarimu nani? Umemsaidia nani? Watu huwa wanafikiri kusaidia ni lazima uwe na pesa. Hapana. Unaweza ukawa na pesa na sio mtoaji. Kutoa ni moyo. Yaani wewe, Mungu namna ametuumba, kila mtu ana kitu chake. Hatujaje duniani hapa kuzubaa wala kushangaa. Kila mtu Mungu amempa kitu chake. Ni namna ambavyo tunakuwa hatujagundua vitu ambavyo Mungu ametupa. Na wakati mwingine tunajichukulia kirahisi. Mimi nina shida gani? Mimi nitafanya nini? Mimi kitu ambacho nimejifunza kwamba kila mtu ana umuhimu wake hapa duniani. Na usimdharau mtu yoyote. Kwa sababu kuna watu nyakati hizo walikuwa si kitu, sasa hivi ni watu. Mungu kawainua. Na Mungu atakuacha uishi ili ushuhudie. Utabaki una yule alipita kwangu, yule alifanya hivi. Hapana.
Kwa hiyo tujifunze, kila mtu ana umuhimu wake. Mimi hata nikiwa na namba ya simu ya mtu siitumii, nasema iache. Kuna siku moja huyu nitamhitaji. Si delete. Hata umenikera vipi sikutoi. Nasema huyu nitamuepuka tu, lakini kuna siku nitamhitaji, kwa sababu tumeumbwa kutegemeana. Yaani hapa duniani hata ukiwa na uwezo mkubwa vipi, kuna mdogo unamhitaji. Hata wewe unajiona huna kitu, kuna mtu anakuhitaji. Kwa hiyo tuache kujidharau. Mungu katuumba kwa namna ya tofauti na kila mtu kamuumba kwa mfano wake. Kwa hiyo acha kujidharau, acha kujichukulia poa. Jiamini maadamu uko hai, Mungu amekupa nafasi. Jiamini. Usipojiamini sasa utajiamini wapi? Sasa wewe sio kidogo ukiambiwa unalalamika, alisema, alinisema, Kuna watu hadi sauti zao zimekaa kimalalamiko. Anaweza kawa anaongea tu kawaida, lakini kama kinyuki. Yaani kwa sababu ameshazoea malalamiko, hata akiongea anaongea tu kitu cha kawaida unahisi analalamika. Kwa hiyo tengeneza sauti yako vizuri. Unaongea sehemu yenye mamlaka, tumia mamlaka. Sio unasema acha kufanya hicho, afu yule uliyemwambia acha kufanya hicho anakuangalia, anamaanisha au niendelee? Kwa sababu hujakinena kile ambacho unakisema. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yaani sema kile unachokimaanisha. Nikisema sitaki, sitaki. Sisi nyumbani kwetu tuna mtoto ana changamoto. Sasa yule mwanangu sababu ana changamoto, wale watoto wana uwezo mkubwa sana wa hisia. Kwa hiyo mtu akiingia nyumbani anamjua huyu kachukia, huyu ananipenda, huyu hanipendi. Kama umpendi hakusogelei, ukimpenda atakusogelea. Sasa huo ukiongea naye ana tabia kukuangalia usoni. Kwa hiyo sasa mimi huwa nikiongea naye nikimwambia Reynold, ananiangalia, anaenda anakaa. Sijampa maelezo mengi. Yaani ile kauli niliyotoa Reynold, anaenda anakaa, naambia good boy. Kwa hiyo sasa sisi tunapojichukulia poa, tunasababisha watu wanatudharau, tunasababisha kuingia kwenye majaribu. Mtu umekaa kirahisi rahisi, mtu anahisi huyu hata nikimshirikisha hili atafanya. Mtu wewe ni Mkristo, umekatazwa dhambi, unatubu kila Jumapili, unashawishiwa dhambi kirahisi. Tena wewe wakati mwingine ndio unamshawishi huyo mwingine. Tena bora Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine hata wenzetu wa upande wa pili wanatushangaa, wewe si Mkristo, mbona unafanya hivi? Kwa hiyo tujifunze, tusiwe watu wa Mungu tukiwa tu kanisani. Kokote tunakoenda tunamtangaza Kristo. Kwa hiyo hii itatusaidia kuepuka majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Pia tukarimu wageni. Kwa kukarimu wageni watu walikaribisha malaika. Unapokarimu pale ndio hata hayo majaribu yako mengine yatafunguka. Kwa kadri Roho wa Mungu anaposema ndani yako, ukilifanya lile jambo Mungu atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo majaribu sawa, tunatakiwa tuombe, tunatakiwa tumshirikishe Mungu, lakini kumbe mengine yanafunguka kwa njia ya kukarimu tu. Karimu wageni, karimu watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu wakaribishe hata siku nyingine nyumbani kwako, jamani karibuni. Usitake ukaribishe mpaka upike mavitu makubwa. Ulicho nacho mtumishi karibu. Unamkaribisha, anaachia baraka. Mambo yako yanakuwa mazuri. Lakini sio mpaka wewe usikie kwamba mimi sina hela. Kuna rafiki yangu mmoja alikuwa ananiambia, yeye ni mfanyabiashara. Anasema mimi kila nikisafiri ninaporudi lazima niwe na blazer, koti la mtumishi, mchungaji. Yaani sio kiongozi, sio nani, lakini ndani yake anashuhudiwa. Na anasema nikifanya hivyo nabarikiwa sana. Kwa hiyo huna haja ya kusubiri kanisa litangaze ndio utoe. Karimu wageni. Kwa kukarimu wageni unakarimu malaika. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa kukazia hapo, Nimesema kwamba tusidharau watu, kwa sababu Mungu alipotuumba alituumba kwa mfano wake. Kwa hiyo ni kama vidole tu, kingine kirefu, kingine kifupi, kingine kinene, chembamba hivyo. Lakini tunapokuwa na upendo, sifa kuu ya upendo huvumilia, haujidai, hauhesabu mabaya, hautakabari. Yaani ukiwa na upendo huwezi kumuumiza mwenzio. Kwa hiyo jitahidi usiwe kwazo au jaribu kwa mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine labda katika kuongea tumeongea ambavyo haipendezi. Pale unapogundua umemsababishia majaribu mwenzio, jitahidi ili uweze kuwa unaomba msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Mfano mmojawapo nilionao mimi ni wa mume wangu. Mume wangu mimi, kwa wanaomfahamu kwao, maisha waliokulia kwao, na sasa hivi wakimuona wanabaki kumshukuru Mungu. Hawaamini kwamba kumbe Mungu ni mfano halisi wa watu walionyanyuliwa kutoka jaani na kuketishwa na wakuu. Kwa hiyo sasa, je, huyo mtu kama umemdharau leo utaweka sura wapi? Kwa sababu Mungu atakupa maisha uishi ili uone ukuu wake. Kwa hiyo sisi wote tu wamoja, tupendane. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Pamoja na hayo yote, Juma tarehe 7 ilikuwa ni siku ya maombi ya wanawake duniani. Katika siku ile ya maombi ya wanawake duniani nitaomba kugusia kidogo. Neno kuu lilikuwa linasema nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu. Amani, naomba nisomee Zaburi 139 mstari wa 14. Zaburi 139 mstari wa 14.
Zaburi 139 mstari wa 14, neno la Bwana linasema, nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Matendo yako ni ya ajabu na nafsi yangu yajua sana. Amen.
Amen. Mungu ametuumba kwa namna ya kutisha. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Katika hili Mungu namna ametuumba, anasema ametuumba kwa namna ya kutisha sana. Na mwanadamu ameumbwa tofauti na viumbe wengine wote. Mungu ametupa ufahamu wa kutambua mema na mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Hatutegemei mwanadamu afanye kama mnyama. Kwa hiyo tukiona mwanadamu anafanya kama mnyama, tutasema huyu afya yake ya akili haiko sawa. Mungu alimuumba mwanadamu tofauti kabisa na mnyama. Na Mungu alimpa mwanadamu atawale viumbe vilivyomo majini na juu ya nchi. Mwanzo 1:26. Amani, naomba nisome na hiyo mara moja. Mwanzo 1:26.
Neno la Bwana linasema hivi: Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametupa kutawala na kutiisha. Kwa kama Mungu ametupa kutawala na kutiisha, itakuwa inashangaza sana tunaanza kutawaliwa sisi. Kwa sababu Mungu ametuumba kwa namna ya tofauti na ajabu. Ndio maana nimesema tusijichukulie poa. Sisi ni wana wa Mungu, tu mfano wake. Kwa kama ametupa mamlaka ya kutiisha, tena sio kutiisha tu, hadi vilivyopo baharini. Umewahi kufikiria kwamba unatiisha mpaka vilivyopo baharini? Huo uwezo umepewa mwanadamu. Kwa hiyo sisi tukumbuke na tutambue kwamba Mungu alituumba kwa namna tofauti na akatupa mamlaka, uwezo na nguvu wa kutiisha. Kwa hiyo sasa tusimame katika zamu zetu Na tuyafanye hayo yote. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hili kwa sababu lilikuwa ni neno siku ya wanawake, kwa hapa nitaomba nikazie kuongea na wanawake kwamba sisi wanawake, pamoja na kwamba Mungu alituumba kwa mfano wake tufanane na yeye, sisi wanawake hatulingani na wanaume. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tuliumbwa kama wasaidizi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alipomuumba Adamu aliona si vyema awe peke yake, akamfanyia msaidizi, msaidizi wa kufanana na yeye. Sasa kama Mungu aliona Adamu haikuwa sawa awe peke yake, akamfanyia msaidizi ambaye ni mwanamke. Sisi wanawake tunatakiwa tujifunze kusimama kwenye zamu zetu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema Mwanzo 1:27, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanaume na mwanamke aliwaumba. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alipokuwa ameumba, aliumba kwa mfano wake, mwanaume na mwanamke. Lakini ukisoma mbele unasema, neno linasema alipomuumba Adamu akaona kwamba anahitaji msaidizi, akamfanyia msaidizi Hawa. Sasa kazi ya msaidizi ni kusaidia. Msaidizi kazi yake ni kusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi kama wakina mama, kwa sababu hili ndio lilikuwa neno letu, mimi naomba nisisitize, tusimame kama wasaidizi. Maana nadhani kuna sehemu tunachanganya. Msaidizi anataka kuwa ndio mwenye mamlaka, alafu mwenye mamlaka ndio awe msaidizi, kitu ambacho hakiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa uzoefu wangu mdogo nilionao, ujue amani ikiwepo nyumbani, kanisa linasimama, taifa linasimama, watoto wanakuwa imara. Lakini amani isipokuwepo nyumbani, taifa hakuna, kanisa hakuna, watoto ndio wao tunaona mitaani sasa. Lakini hii inasababishwa na nini? Kuna mmoja hajasimama kwenye zamu yake. Wewe msaidizi, baki kuwa msaidizi. Usitake kufanya vitu ambavyo sio vya kwako. Yaani wanawake sasa hivi tunapambana sana, ni vizuri. Sisi wote humu tunapambana tuwe kama yule mwanamke wa Mithali 31. Mimi mwenyewe naelewa, yaani wote tunapambana ili tuwe kama yule mwanamke. Maana yule mwanamke alikuwa analeta mapato nyumbani kwake. Nyumba yake ilikuwa haina shida, mpaka mume wake alikuwa anamsifia. Lakini pamoja na kutaka kuwa kama yule mwanamke wa Mithali 31, tusipitilize. Tubaki kama wasaidizi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mama, kama mama, ukikaa vizuri na mume wako, ukalea watoto vizuri. Mimi huwa najiuliza kwa nini Biblia naona huwa anasema Mungu anisamehe. Kuna wakati anasema Mungu ana upendeleo. Kwa nini alisema mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye? Yaani why? Afu yule anayefurahisha ndio baba anafurahiwa. Inakuwaje? Lakini Mungu alitambua mtu anayeweza kulea ni mama. Lea mtoto wako vizuri. Lea binti yako vizuri. Mfanye ajikubali, ajiamini. Hata wewe mwenyewe jikubali. Yaani haijalishi uko vipi, ndivyo Mungu alivyokuumba, huna namna ya kubadilisha, jikubali kama ulivyo. Kwa sababu mama akiwa imara, hata watoto wake wanakuwa imara. Watoto wa kike wanajifunza kwa mama zao. Mimi naona yule mwanangu wa kike anakopi kila kitu kwangu. Ananiangalia. Kuna siku aliwahi kuniuliza, mama, hii umevaa nini? Hii ni pete. Nikamwambia yeye. One day I will be married and me. Ananiambia namna tunavyokaa nyumbani, mimi hata nikiwa sipo babake amekuja, atakuja kuniita, mama amekuja baba, nipeleke nini? Wajibu. Kwa hiyo watoto wanakopi kwa wazazi. Ukila nyumbani kwako vibaya, watoto watakula vibaya.
Ukila kile unachopenda kula ndio wanafanya hicho. Kwa hiyo hawezi kukopi kwingine. Nyumbani kwako ndiko unakotengeneza wanasheria. Utatengeneza hapo hapo majambazi. Utatengeneza hapo hapo wezi usipokuwa makini. Lakini ukiwa vizuri hapo hapo nyumbani kwako utatengeneza madaktari, sio daktari tu mwenye heshima zake. Hapo hapo nyumbani kwako utatengeneza uzao ambao utakuwa baraka. Yaani kuna watoto wengine wakitokea wanasema kweli huyu mama amelea. Na wengine wakitokea wanasema Mungu niepushe na hiki kikombe. Kwa hiyo sisi kama wakina mama tusimame katika zamu zetu na tuwe wasaidizi kweli kweli. Isije ikawa ndo hivyo mambo ya madada. Dada peleka, dada fanya, dada hiki. Wewe unakaa tu kwenye TV unabadilisha tu tamthilia. Leo huku nini? Haya, angalia wewe tamthilia gani? Wajibu hauubebi. Ni kitu ambacho hakimpendezi Mungu, kwa sababu tutatamani makubwa lakini hatutayapata. Baadaye unaanza kusema huyu mwanaume anijali, huyu mwanaume sijui ukoje, lakini wewe umetekeleza wajibu wako kama msaidizi. Kuna siku nilikuwa najaribu kutafakari, neno la Mungu linasema, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Kristo. He! Nikasema hivi hili neno ndio linasemaga hivi? Hivi kweli mimi namtii mume wangu kama anavyomtii Kristo? Ah, sijafikia. Kwa sababu kwa mambo ya Mungu unaogopa, hapa itakuwa dhambi. Lakini je, ndivyo ninavyomtii mume wangu kama ninavyomtii Kristo? Bado sijafikia. Kwa kweli Mungu atusaidie. Kwa sababu yeye ni mwanadamu, kuna muda mnakwazana kwa unamchukulia poa. Lakini tumeambiwa tumtii kama kutii Kristo. Kwa hiyo tulitafakari na kulifanyia kazi. Wanaume wakaambiwa, enyi wanawake, wapendeni wake zenu kama Kristo alivyolipenda kanisa. Hapo sasa nikaanza kutafakari, Kristo alikufa kwa ajili ya kanisa. Kuna wakina baba wako tayari kufa kwa ajili ya wake zao? Kwa kweli nikaona kweli Mungu huu wajibu aliotupa kila mmoja kwa baba na mama ni mgumu mno. Unahitaji neema ya Mungu, sio kazi nyepesi. Sio kazi nyepesi. Yaani inabidi kubeba kweli kweli udhaifu wa mtu. La sivyo kwa akili ya kibinadamu haiwezekani. Kwa sisi wote tujifunze kusimama katika zamu zetu, na sisi kina mama tukawe vinara, tukafanikiwe sana katika shughuli zetu, lakini pamoja na shughuli tulizonazo tusisahau familia. Tusifike sehemu tuko zaidi na maendeleo, familia tunasahau. Hujui hata watoto waliamka saa ngapi, walikula saa ngapi. Wewe ni kiguru na njia, leo kitchen party, kesho sijui kitu gani, kesho kutwa kikoba. Yaani wewe nyumbani kwako, mara ya mwisho wakiuliza nyumbani kwako watoto wako walitesti chakula cha mama yao lini, hawakumbuki. Yaani wenyewe wanajua chakula cha dada. Leo dada kapika. Mama ukumbuki. Yaani mara ya mwisho sijui ulimpigia mume wako lini, wewe mwenyewe ukumbuki. Yaani umeshagawa majukumu. Haya dada, na ukiwa na watoto wa kike mjifunze. Yaani nao unapitia momo. Wewe uko busy na mambo yako. Lakini usipowajali wa nyumbani kwako utamjali nani? Umewahi kufikiria, ili Mungu atuepushie mbali, umewahi kufikiria huyo mwenza ulionayo siku hayupo utafanyaje? Kwa sababu upweke ni mbaya, ni mbaya mno. Kwa hiyo tujitahidi watu tulionao tusiwapoteze. Fanya wewe usio sababu ya mtu kutenda dhambi. Dhambi haifanye yeye, lakini wewe wajibu wako ufanye. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema mwanamke mzuri asiye na akili ni sawa na pete ya dhahabu kwenye pua ya nguruwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikumbuki ni kitabu, ni Mithali, sikumbuki ni mstari upi, lakini Biblia inasema mwanamke mzuri asiyekuwa na akili ni sawa na pete ya dhahabu kwenye pua ya nguruwe. Unajua kwa sababu gani? Nguruwe huwa na tabia, pete ya dhahabu ikikaa hapa bado anaenda kwenye tope, anapekechua tope apate chakula, anasahau ile dhahabu ipo hapa. Kwa hiyo hata ukiwa mzuri vipi huna akili, ni sawa na nguruwe aliyevalishwa pete ya dhahabu na anapekechua chini. Kwa hiyo tuwe na akili, tuwe na akili, tuwe na maarifa. Yaani wewe,
Mithali 11:22.
Amen.
Kama pete ya dhahabu katika pua ya nguruwe, kadhalika na mwanamke mzuri asiye na akili.
Ehe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Shukrani amani. Kwa hiyo neno la Mungu kila kitu limenena. Sikumbuki vizuri, na kuna neno lingine anasema umuonavyo binti ndivyo alivyo mama yake. Kwenye Biblia inasema hivi. Kwa hiyo sisi hata ukiwa na yani mzuri vipi, kama huna akili ni kazi bure. Wazungu wanasema beauty with the brain, mzuri na akili yako ni njema. Lakini tunapataje akili iliyo njema? Biblia inasema Mungu ndiye atupaye akili iliyo njema. Kwa hiyo kama Mungu anatupa akili njema, inamaanisha opposite yake kuna akili ambayo sio njema. Tumuombe Mungu atutengenezee hizo akili ziwe njema, kwa sababu mwisho wa siku sisi ni wanadamu, kuna muda tunajisahau na tunakosea. Kwa hiyo kama tunakosea, Roho Mtakatifu mwalimu mwema ambaye ni rafiki wa kweli atupe namna ya kukumbuka kurudi katika nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Namalizia katika hii Mithali 31. Natamani sisi wote tukae wanawake wa Mithali. Mithali 31 mstari wa 28 mpaka wa 31. Sorry, naanzia 27. Neno la Mungu linasema sifa za mke mwema huyo, huangalia sana njia za watu wa nyumbani mwake, wala hali chakula cha uvivu. Binti za watu wengi wamefanya mema, lakini wewe umewapita wote. Upendeleo hudanganya na uzuri ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ehe, sana sana nilikuwa nataka hili neno. Upendeleo hudanganya na uzuri ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Kwa fanya yote, uwe mzuri, uwe nini, mwanamke anayemcha Bwana ndiye atakayesifiwa. Kwa hiyo tujifunze kumcha Bwana, tukae katika nafasi zetu. Yaani dunia ni sehemu salama kama kuna amani. Dunia ni sehemu salama kama kila kitu kiko sehemu yake. Kwa sababu kila kitu kikiwa katika mfumo wake, hutamuonea mtu wivu. Akifanikiwa na wewe utamuinua, akiongezeka na wewe utafurahi. Lakini kukiwa na chuki, mwenzio akifanikiwa, hata akiongea unasema siku hizi anajidai, kumbe tu kaongea kawaida. Yaani kila atakachokifanya utakidefine vibaya. Chuki ina tabia ya kutokuona vitu vyema hata siku moja. Ndio maana wanakuambia kuna mtu ukimwona kwa jicho la chuki mbaya, ila ukimwona kwa jicho la upendo mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru mno, tunakushukuru sana. Asante kwa ajili ya uaminifu wako kwetu. Tumepata wasaa wa kujifunza neno lako. Roho Mtakatifu, mwalimu mwema, wewe uliye rafiki wa kweli, tunakushukuru maana ulikuwa pamoja nasi, umetufundisha, umetusaidia. Tunakusihi na kukuomba utusaidie ili neno likazidi kuimarika ndani yetu, tukazidi kuutafuta ukuu wako na kukutafakari wewe. Tusaidie tulisiende kulisahau. Tazama Bwana, ninakushukuru kwa kila mmoja uliyempa nafasi ya kunisikiliza kama mtumishi wako niliyesimama siku ya leo. Mbariki Bwana na kumkumbusha yale yote ulionena nayo ili akaende kuyatendea kazi.
Neno lako linasema tusiwe tu wasikiaji wa neno, bali watendaji wa neno. E Bwana, tusaidie, maana sisi ni wanadamu tu, viumbe dhaifu, tunatenda uovu na dhambi. Lakini e Bwana, kwa kuwa wewe ukiwa upande wetu unatuwezesha, tusaidie e Mfalme, tushike kwa mkono wako wa kuume wa nguvu zako. Tazama kwako wewe ndiko kwenye usalama. Tusaidie e Bwana na utupiganie. Tusaidie e Bwana na utusaidie zaidi na zaidi kukujua wewe. Kwa damu yako na kwa jina lako ninaomba nikiamini umesikia. Amen.
Twakushika siku zote maishani na kufani, twakushika siku zote maishani na kufani. Hebu tupashe pashe, tumpashie mhubiri wetu wa leo. Na matatu yale ya utukufu. Matatu ni abarikiwe na Bwana Yesu. Tunashukuru sana. Wanawake, tumefundwa leo kama ile shairi ilivyosema, tujitahidi kutulia katika nafasi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunapotoa fungu la 10, uinjilisti karibuni. Fungu la 10. Wapo fungu la 10? Wapo. Karibuni, wapite mbele wanaotoa fungu la 10. Uinjilisti karibuni.